Watoto wasome na usiku, kwa sababu tuna umeme, ili tuweze kupata hizo division 1. Ni kazi yangu mbunge sasa kuchakarika. Ila tu kiukweli niwaambie shule ya Rwezera, mimi ni rafiki yenu. Sijawahi kufanya kitu kikubwa zaidi ya kuleta maendeleo, lakini najisikia amani na raha nikija kutembelea Rwezera Sekondari. Sasa nataraji na shule zingine zitajifunza, na watoto mlio bahati ya kuja hapa someni. Hizi starehe ziko huku ukubwani. Mtu kama mimi hivi nakula bata kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe achana na bata, sasa hivi ni muda wa kutafuta maisha. Kama serikali imeleta mabilioni, nimeona na maabara zimekamilika, wanasayansi watoke hapa. Ni raha sana. Yaani wewe mwenyewe unatoka hapa. Mimi nilisoma Rwezera Sekondari, ameshakuwa mkurugenzi huko. Mwingine atakuja kuwa rais kutokea hapa. Siku moja mtakumbuka kulikuwa na kabunge kanatuhamasisha tusome. Someni. Mimi leo naitwa daktari. Na niwaambie walimu, sikuipata kwa bahati mbaya. Niliona mitandao ilichafuka kidogo kunichambua, mimi nilikaa tu kimya. Nikawajibu neno moja tu, kama inawauma njoni mniue mchukue. Ndio ninayo tayari. Na sikupata kwa bahati mbaya. Mimi nimefanywa judgment ya PhD yangu na vyuo 9 vya kimataifa. Na watu wanafikiria labda tu wameibuka. Hawa wametuma watu, wamekuja huku Rwezera, wameenda wapi, wameenda Arusha, wameenda Zanzibar kumuuliza mtu anaitwa Msukuma. PhD ya heshima unapewa mtu kulingana na vile ulivyovifanya. Sasa ukijumlisha yale matukio ya Msukuma toka nimeingia kwenye siasa, nani leo alitegemea mimi ni mtu maarufu na kazi zangu na hela zangu? Nilikubali kukaa jela kwa ajili ya kupigania jimbo. Leo ndo hizi hela mnajengewa haya maabara haya. Tulikuwa tunalipwa dola 200,000 na GGM milioni 400. Nilivyoanzisha mgomo pale nikalala lock up, nilivyotoka tumekaa chini tumekubali, nimepeleka bungeni, sheria imepita, tunapata bilioni 10. Kama tu hivi, mimi sio wa sport sport kichwa, alafu spika aliyepungukiwa kula.
Makofi kwa dokta.
Hata ule ujasiri tu wa kwenda kuvuta fomu ya spika. Rais amejadili CV yangu masaa 6. Na wangerogwa tu anirudishe kwenye 3 mapema, nilikuwa spika. Wakasema turudishe mmoja. Lakini mimi ni spika wa akiba. Au sio? Yaani tayari CV yangu inang'aa. Kwa hiyo tuna tofauti na Mungu ametupa kipaji tofauti. Mimi sikuwa kwamba nilikuwa mjinga darasani. Niwaeleze ukweli. Nimesoma tu full hapa. Nimekulia hapa. Sijawahi kushika namba 5 darasani. Lakini enzi zile tulikuwa hatuna hii bahati mliokuwa nayo. Tarafa nzima ya Bugando unajumlisha Geita mpaka na Butundwe na Nyang'hwale, wilaya nzima yanaletwa majina matatu. Tulikuwa tunachaguliwa, tulikuwa hatufaulu. Kwenye darasa letu alishinda mtoto wa mwalimu mkuu. Nikarudia mwaka uliofuata akashinda manager, mtoto wa manager wa duka la kijiji. Nikarudia tena. Hao wote nao wataja wapo kwenye namba 25 30. Mimi watatu wanne tukazungusha. Nikarudia mara ya tatu akashinda mtoto wa bwana shamba, nikaacha na shule. Ndio ilivyokuwa. Tungekuwa tunapata hizi bahati, mtoto nenda kasome shule bure, uniform tu kutembea kuletwa hapa, hapo unakuwa mjinga mtoro, unapata zero. Tungepata hizi bahati tusingekuwa hapa tulipo. Maisha ni kupanga na kupanga ni kuamua. Mimi nilipata bahati ya kuwa darasa la 7, lakini nikasema Mungu aliweka nini kichwani kwangu. Nikasimama na kipawa nilichopewa na Mungu. Kila siku huwa anasema mimi ni tajiri, sio maskini. Lakini sina maana kwamba nyie msisome. Someni ili ufike hapa walipo kina Msukuma. Lazima kwa system iliyopo sasa hivi ni kitabu. Tunaajiriana kwa kuuliza umesoma wapi, una cheti gani. Hakuna tena huyu ana akili sana tumpe utendaji, haipo. Mpaka usome ma division yakae vizuri, ma GPA yakae vizuri, ndio utakuwa kama ule mshahara wa serikali. Na walimu wangu kwa kweli, endeleeni kupiga kazi. Tunaishi mazingira magumu sana kwenye hili jimbo, najua. Lakini mmefanya kazi vizuri. Angalieni mnapanda kila mwaka. Mwaka jana tulikuwa na 3 division 1. Leo tuna 7. Tulikuwa na 0 sijui 12.
Leo tuna tatu. Natarajia tumeweka vioo na kila kitu na maabara. Hapa tutoe wani nusu ya darasa. Walimu chapa kabisa. Yaani unajua katika kuchapa na kuelekeza ndio hizi mnapata division 1. Mtoto Magufuli alisema huwezi kumwambia kula mayai, ukila mayai unaongeza vitamini. Unamwambia kula mara moja kofi. Au sio? Nyinyi mnaona kama tunazungumza mizaha, lakini hawa walimu hata wazazi wa kijiji cha Rwezera na kata hii hamna cha kuwalipa hawa walimu. Leo hii shule ambayo tumeizalisha kutoka Bugando, Bugando haina division 1. Hongera sana mwalimu mkuu, hongereni sana walimu. Na wazazi ambao mmepata bahati ya kunisikiliza, mna walimu wazuri, watumieni vizuri. Na mna shule nzuri. Changamoto hazikosi kwa binadamu, lakini mna walimu wazuri. Mimi kama mbunge sina ambacho naweza kuwalipa. Sana sana ni kupigana wawe na mazingira mazuri ya kufundisha na kuishi.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.